Bandari itakayoweza kupokea makontena, bandari itakayoweza kupokea mizigo ya mafuta, bandari itakayoweza kupokea mizigo ya meli za kitalii, bandari itakayoweza kupokea mizigo ya uvuvi watakaokuwa wanavua na mengineyo mengi. Kwa hivyo ni lazima tuwe tuna bandari ambayo itaweza kutosheleza ukuaji wa uchumi niliouzungumza. Hii bandari bila shaka itaongeza kwa kiwango kikubwa pato la serikali, lakini itakuwa ni chanzo kikubwa kwa ajira kwa vijana wetu. Ndugu zangu, eneo lingine la miundombinu ni umeme. Ili ukuze uchumi, lazima kuwe kuna umeme wa uhakika, lakini umeme wa gharama nafuu. Jambo hili tutalivalia njuga kuhakikisha tunapata vyanzo vipya vya uzalishaji wa umeme utakaokuwa na wa uhakika na wa gharama nafuu kwa wawekezaji na kwa wananchi kwa ujumla. Eneo la tatu katika miundombinu ni suala zima la kuwa na barabara zenye viwango vya lami, na hapa ilani yetu inasema tutajenga barabara za lami zenye urefu wa kilomita 198 kwa Unguja na Pemba, na vile vile tutakamilisha ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume hapa Unguja ili tuweze kupokea watalii wengi tunaowatarajia. Ndugu zangu, hilo la miundombinu ni eneo la pili ambalo tutalipa kipaumbele cha hali ya juu. Eneo la tatu ni huduma za jamii. Lazima tuhakikishe kwamba tunaboresha huduma za jamii, na katika eneo huduma za jamii, eneo la kwanza ni elimu. Tutahakikisha tunaendelea kutoa elimu bora bila ya malipo hadi sekondari, na katika hili tutahakikisha kwamba elimu hiyo inakuwa bora, sio bora elimu inakuwa bora. Tutaongeza ufaulu kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo ukiacha elimu ya msingi hadi sekondari ambayo itatolewa bure, tutapitia upya mitaala ya mfumo wa elimu ya ufundi ili iendane na uchumi mpya tutakaojenga. Kwa hivyo lazima kuwe kuna mitaala ya masuala ya kujenga miundombinu, masuala ya uvuvi, masuala ya bandari, masuala ya utalii na kadhalika, ili vijana wetu wapate mafunzo ili waweze kuwa sehemu ya uchumi tunaozungumzia. Vile vile tutaongeza udahili katika skuli zote, vyuo vyote vya ufundi na vyuo vikuu hapa Zanzibar, na kuongeza fedha zinazotumika kwa ajili ya kuwapa wanafunzi wa vyuo vikuu ile tunayoita sponsorship ya serikali. Ndugu zangu, kuna eneo la pili, eneo la afya katika huduma za jamii. Tutaimarisha huduma za afya katika ngazi zote, kuanzia afya ya msingi hadi afya katika ngazi ya rufaa. Tutaendelea kuongeza bajeti ya dawa na vifaa tiba. Tutaendelea kuboresha uwajibikaji wa watumishi wa afya. Hili ni muhimu kwa sababu tunataka huduma bora, sio bora huduma. Eneo la tatu ni maji. Kama tulivyosema katika utekelezaji kwenye maji, kazi kubwa imefanyika. Tutamalizia pale palipobaki. Tutawezesha upatikanaji wa huduma ya maji kote mijini na vijijini na kuhakikisha kwamba maeneo yote ya uwekezaji yanapata maji ya kutosha. Eneo la nne ni eneo la viwanda, kukuza viwanda ili tuwe na Zanzibar ya viwanda. Ndugu zangu, tuna tatizo kubwa la ajira. Bila ya viwanda hatuwezi kulimaliza. Kwa hivyo ni mtazamo wangu kwamba lazima tujenge viwanda vingi hapa Zanzibar, kote Unguja na Pemba, kuwe na viwanda vinavyotumia malighafi ya ndani kama vile karafuu na mwani na matunda na kadhalika, lakini vile vile tunaweza kuwa na viwanda vya kupeleka katika soko la nje kama vile viwanda vya nguo na kadhalika. Sina shaka kwamba eneo hili tukilisimamia vizuri, tukajenga viwanda vingi, tatizo letu la ajira litapata ufumbuzi, lakini vile vile tutaongeza pato kwa serikali. Eneo la tano ni eneo muhimu sana kwa vijana wengi, nalo ni ukosefu wa ajira. Kama nilivyosema, Uchumi tunaotarajia kuujenga, uchumi mpya, uchumi wa kisasa, uchumi wa bluu, utatoa fursa nyingi sana za ajira kote ambapo nimekutaja, katika sekta zenyewe za utalii, uvuvi na kadhalika, lakini katika miundombinu itakapokuwa inajengwa, lakini vile vile kwenye maeneo ya miundombinu kama vile bandari na kadhalika. Ilani yetu inasema tunatarajia kuongeza walau ajira 300,000 katika sekta rasmi na isiyokuwa rasmi. Ni mategemeo yangu kwamba vijana mtachangamkia fursa, vijana mtaendelea kuhakikisha kwamba mnajitokeza kwa wingi, wajasiriamali wajitokeze kwa wingi kuhakikisha wanakuwa sehemu ya uchumi mpya tunaotarajia kujenga. Ndugu zangu, kwa vijana tutatoa elimu itakayoendana na sekta za kipaumbele ili vijana wetu waweze kupata weledi na waweze kuajirika na waweze kujiajiri wao wenyewe. Kwa hivyo sina shaka hili tatizo la ajira tutalipatia ufumbuzi, Mwenyezi Mungu akitujalia. Eneo la tano ni swala la kilimo. Tutaweka mkazo kwenye kilimo cha biashara ya karafuu na mwani, lakini vile vile tutaweka mkazo kwenye mazao ya chakula ya mpunga, mboga mboga na matunda. Na hii itaendana kama nilivyosema na viwanda vya usindikaji ili matunda yetu yasiharibike. Natambua kwamba tuna matunda mengi hapa Zanzibar, lazima tutafute viwanda vya usindikaji ili matunda yasiharibike na tuweze kutengeneza ajira na pato la serikali liweze kukua. Hayo yote yataweza kutekelezwa
kama
tutachukua hatua katika mambo muhimu yafuatayo. Nimezungumzia uchumi mkubwa, nimezungumzia swala la ujenzi wa viwanda, nimezungumzia maeneo kadhaa, lakini haya yote ndugu zangu yataweza kufanikiwa tu tukiwa na mkazo maalum katika maeneo yafuatayo. Kwanza ni amani na utulivu. Ndugu zangu, nchi yetu ina amani, nchi yetu ina utulivu. Nichukue fursa hii nimpongeze Rais wa awamu ya 7 Dr. Shein kwa kuhakikisha kwamba ametuliza nchi yetu katika amani kwa kipindi chote cha utawala wake. Nikuahidini endapo mtanichagua ndugu zangu, kwamba hapa tutaweka mkazo mkubwa. Lazima tuhakikishe kwamba amani inatawala, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo. Lazima tuhakikishe kwamba tuna amani ili haya yote tunayoyazungumza yawezekane. Tutaendelea kudumisha amani kwa nguvu zote. Ndugu zangu, vile vile lazima tuwe na umoja na mshikamano. CCM oye! Ndugu zangu, katika eneo la umoja na mshikamano, nasema lazima tuendelee kujenga umoja wetu na mshikamano wa wananchi wetu. Tusitoe nafasi kwa ubaguzi wa aina yoyote ile, iwe kubaguana kwa Unguja na Upemba, ili iwe kubaguana kwa ukusini na ukaskazini, iwe kubaguana kwa dini zetu na kadhalika. Lazima tupige vita ubaguzi wa aina zote na tujenge umoja wa nchi yetu. Eneo jingine ambalo ni muhimu sana katika kujenga uchumi ninaozungumzia ni swala la utawala bora na uwajibikaji. Hatuwezi kufanikiwa katika haya tusipowajibika, kila mtu kwa nafasi yake. Viongozi lazima wawajibike kwa maeneo wanayoyaongoza. Wafanyakazi lazima wawajibike pale walipo. Wafanyabiashara, wakulima, kila mmoja wetu akiwajibika, tutaukuza uchumi huu kwa haraka kama tunavyotarajia. Tuache kufanya kazi kwa mazoea. Katika hili ninaomba niseme wazi, kwenye serikali, endapo mtanichagua nikiwa rais wa awamu ya 8, sitavumilia kufanya kazi kwa mazoea.
Hapa naweka bayana kabisa kwamba nitawawajibisha wale wote wasiowajibika. Masuala ya rushwa, wizi, ubadhirifu wa mali ya umma, sitokuwa na huruma wala muhali. Sote tunajua hapa kwamba kubomoa ni rahisi sana kuliko kujenga. Wakati tunayazungumzia yote haya ya ujenzi wa uchumi, tukiwaachia wala rushwa, wazembe, wabadhirifu, wao watatubomoa kirahisi sana. Kwa sababu hiyo, nataka niwatangazie rasmi kwamba nitawashughulikia kwa nguvu zangu zote watu watakaojihusisha na vitendo hivyo. Ndugu zangu, naomba hapa niweke wazi kabisa kwamba wapo wanaodhani kwamba upole wangu ni udhaifu. Leo nataka niwaambie kwamba ipo siku watanielewa. CCM oye! Tutakuwa wakali sana kwa watu ambao hawaendani na matarajio yetu ya ujenzi wa uchumi mpya kwa manufaa ya Wazanzibari. Ndugu zangu, kuna maeneo mengine mawili naomba niyataje kabla sijamalizia hotuba yangu. Kuna swala ya mapambano dhidi ya maovu katika jamii. Ninatambua kwamba kuna maovu yanayoendelea katika jamii zetu. Swala la udhalilishaji wa wanawake na watoto, swala la madawa ya kulevya katika jamii zetu, swala la uonevu, dhulma na kunyimwa kwa haki kwa watu wetu. Haya yote yanataka tuyashughulikie kwa nguvu kubwa kabisa. Ahadi yangu kwenu ni kwamba nitapiga vita vitendo vya udhalilishaji katika jamii zetu. Nitapiga vita kwa nguvu zangu zote masuala ya madawa ya kulevya. Nitaondoa uonevu, dhulma na kunyang'anywa watu haki zao. Katika hili nitaweka utaratibu maalumu wa kero hizi kunifikia, na nitaweka utaratibu maalum wa kukutana na wananchi katika ngazi za chini. Ndugu zangu, ninachokuombeni mtuchague. Mimi nakupeni ahadi kwamba haya yote tunayoyazungumza hapa tutayasimamia kwa vitendo. Ninakupeni ahadi kwamba hakutokuwa na mzaha katika uendeshaji wa nchi. Mimi nimegombea nafasi hii kwa dhamira moja tu, nayo ni kuwatumikia Wazanzibari. CCM oye! Eneo la mwisho ni eneo la kuwasaidia makundi maalum. Ninatambua katika jamii zetu kuna walemavu, ninatambua tunao makundi maalum ya wasanii, wanamichezo na makundi kadha wa kadha. Kipekee tutatoa msukumo katika kuhakikisha kwamba makundi haya yanaendelezwa. Walemavu tutawasaidia kupata haki zao, tutawasaidia kuweza kujikwamua kimaisha kwa kuwapatia nyenzo watakazokuwa wanazihitaji. Wasanii na wanamichezo, ahadi yangu kwenu ni kwamba tutakuza sanaa na michezo katika nchi yetu. Ndugu zangu, bila ya shaka haya yote hayawezi kufanywa na serikali peke yake. Ni lazima tuvutie wawekezaji. Hivyo serikali inayokuja itaongeza ushirikiano na sekta binafsi, itaongeza ushirikiano na wana diaspora wa Zanzibar. Tutahakikisha kwamba tunaweka sera na sheria nzuri za kuwavutia wawekezaji wakubwa kwa wadogo waje wawekeze katika nchi yetu. Tutahakikisha kwamba tunawakaribisha ndugu zetu wa diaspora waje kujenga uchumi mpya wa nchi yao.
Tutahakikisha kwamba tunaweka mkazo katika ajira za Wazanzibari katika maeneo yatakayowekezwa. Tutafuata utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara na wawekezaji, naomba nirudie, tutaweka utaratibu maalum wa kuhakikisha wafanyabiashara na wawekezaji wanasikilizwa na serikali ya awamu ya 8 ili kutatua changamoto watakaokuwa wanakabiliana nazo ili kuendeleza sekta ya uwekezaji katika nchi yetu. Ndugu zangu, swala la maslahi ya Zanzibar katika muungano, maslahi ya Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, maslahi ya Zanzibar katika jumuiya ya kimataifa ni mambo ambayo tutayasimamia kwa nguvu zote. Tutahakikisha Zanzibar inapata maslahi yake katika maeneo yote haya. Na kuombeni ndugu zangu, mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 28 Oktoba tukapigie kura watu wote wanaogombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimezungumza kwa muhtasari. Natambua kwamba tutakuwa tuna siku 45 za kampeni. Tutazunguka Unguja na Pemba katika wilaya na mikoa yote. Tutahakikisha kwamba kila changamoto mahsusi katika maeneo mahsusi tunayatolea maelezo. Na kwa maana hiyo, ninakuombeni sana wana CCM, muendelee kutuunga mkono, muendelee kuja kwenye mikutano, msikie sera nzuri na ilani ya chama chetu ambayo imeandaliwa vyema. Ndugu zangu, mwisho nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena nikushukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi. Hii inatupa faraja kwamba tarehe 28 tunakwenda kushinda kwa kishindo. Niwashukuru waandaaji wote wa shughuli hii, kwa kweli imefana sana, na wapongeza wote, asanteni sana. Mwisho, naomba na mimi basi nichukue fursa hii CCM oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Mwisho, naomba nichukue fursa hii kuomba kura na kuombeni nyote mumpe kura rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mtampa? Na kuombeni nyote mnipe mimi Hussein Ali Hassan Mwinyi kura zote kwa ajili ya urais wa Zanzibar. Mtanipa? Watakaonipa wanyoshe mikono. CCM oye! Na kuombeni nyote muwape kura zote za ndio wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Na kuombeni nyote muwape kura za ndio wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Na kuombeni nyote muwape kura za ndio wagombea wa udiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena nikushukuruni sana. Asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi. Najua mko hapa tokea asubuhi. Mwenyezi Mungu atujalie tufike tarehe 28 tukapige kura ili tukirudishe Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola. Tuhakikishe kwamba katika kipindi chote cha uchaguzi tunafanya kampeni za kistaarabu kama kawaida yetu, wana wa Chama cha Mapinduzi. Tunafanya kampeni za kistaarabu, kampeni za kisayansi kama hivi ambavyo leo tumewaonyesha. Sina shaka kwamba kwa hali hii
kazi kwao itakuwa ngumu sana. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.